Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mtu yeyote ili aweze kuendelea katika jambo lolote, hususan katika masuala ya uwekezaji, biashara na kazi, nidhamu ni kitu cha msingi sana. Nidhamu ya fedha, nidhamu ya wazo, nidhamu kwa wateja, lakini nidhamu ya kila unachokifanya. Lakini kama hauna nidhamu ya kusimamia kufanya kazi iliyokusudiwa, mkopo huo utakuwa ni mzigo kwako. Kumbe vijana wenzangu, tuweke nidhamu. Sisi leo tumefika hapa, tuna makampuni, ni kwa sababu tumetunza nidhamu. Lakini pia niwaombe vijana wa mkoa wa Tabora, platform hii imeandaliwa kwa kuwathamini. Tumeheshimiwa sana sana. Basi kumbe platform hii kwetu ikawe ni deni kwa mkoa wetu. Tuhakikishe tunawajibika kweli kweli, tunawekeza kweli kweli na tunathubutu. Mkoa wa Tabora tuna fursa nyingi zimeshasemwa, tuhakikishe tunaenda nazo sambamba. Kwenye mafanikio yote hapakosekani changamoto, lakini kwangu mimi changamoto wanazichukulia kama sehemu ya fursa. Wakati mwingine unaweza ukafanya kitu katika hali ya udogo kutokana na mazingira.
Kitu pekee nachoweza kuwaambia vijana ni kwamba ukiweza kujiajiri unatengeneza mnyororo wa thamani. Haijalishi umeajiriwa labda serikalini au wapi, still unaweza ukajiajiri ukafanya jambo lako lingine ukaongeza thamani kwenye jamii uliopo. Kwa nini ujiajiri? Jiajiri ili kuongeza mnyororo wa thamani, lakini pia wewe mwenyewe binafsi kupata heshima. Nchi nyingi ambazo zimeendelea zina watu ambao wamejiajiri kwa sababu wanakuwa strong kwenye mind, wanakuwa ni watu ambao wanajua, wana skills mbalimbali, skills za negotiations, makubaliano, kusaini mikataba, wapi, mambo kama hayo. Hata kama ni kwa udogo, lakini ukiweza kujiajiri utapitia hayo mambo yote. Kwa hiyo unajikuta sisi kama vijana tunakuwa tuna skills nyingi, na serikali, viongozi wa serikali wote tunawatoa humo kwenye vijana humo au watu waliopo. Kwa hiyo tukiwa vijana wengi tuna uwezo mkubwa au skills kubwa, tunaweza kuwa na serikali au nchi ambayo ina vijana wengi ambao wana strong mindset. Ndivyo ambavyo pia tutakuza na nchi yetu.
Ni kweli kongamano hili tumepata fursa nyingi sana za kusikiliza kulingana na miradi ambayo inafanyika ndani ya mkoa huu. Kuna miradi ambayo imeletwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana wamepata fursa hizi, mfano Standard Gauge SGR Makutupora to Tabora. Vijana wengi wamenufaika mkoa wa Tabora. Kwa wawekezaji waje mkoa wa Tabora wawekeze. Kwa kweli wamejitahidi sana. Mwenyezi Mungu ambariki sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Niwasihi tu vijana wenzangu wa mkoa wa Tabora wachangamkie fursa ambazo zinaletwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi vijana ndani ya mkoa wa Tabora tuweze kuonekana, tuweze kufanya kazi ili kusudi tuweze kuleta maendeleo ya kila mmoja.
Kwanza tunamshukuru sana mama yetu mkuu wa mkoa kwa kuitisha hiki kikao, maana kinatoa hamasa kwa vijana. Napenda sana kumshukuru Mama Samia kwa mipango na mikakati yote anayoitoa. Tumejifunza mambo mengi sana, ikiwemo mambo ya fursa za kiuchumi. Tunaweza tukajiendeleza katika maisha yetu na pia tunaweza tukalinyanyua taifa letu na hata katika ngazi ya kimkoa katika maendeleo yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.